Walitupigia simu tukazishika, wakatutumia ujumbe kwenye WhatsApp tukausoma, SMS walizotuma hatukusita kuzisoma. Lengo na makusudi, walihitaji msaada kutoka kwetu, walihitaji tuwakopeshe fedha, wakahitaji msaada wa dharura, huku wakitoa ahadi kurejesha muda usiokuwa mrefu. Muda huo umekuwa mwaka sasa, lakini cha kushangaza ni jinsi ambavyo walibadilika. Kimya chao kilitushangaza sana. Leo tunapiga simu hawazishiki. Sikujua jambo hili la utu ndilo lingeleta uhasama baina yetu. Sikujua msaada wangu kwao ndio chanzo cha uadui wetu. Sikujua kumkopesha kwangu kungeleta uhasama wa aina hii. Halaula la kwata, tenda wema nenda zako, walisema Waswahili hawakuomba ngozi. Na gogo lilokuvukisha mto usilidharau katu, hilo walisikie wao. Ipo siku kumbuka, dunia ni duara. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Ipo siku utatimiza ndoto zetu, na ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani, kumbuka na kupenda sana.